Showtime chapter kasoro kama dakika 5 hivi tu sign out kwenye sala kwanza na Dixon Mpilipili tayari kwenye the building kwa ajili ya Sports Page. Inakuwaje?
Shwari, ni aje?
Mzuka.
Uko gudi?
Jana nilikuwa na hamu sana na wewe mwanangu jana.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa bahati mbaya jana ukasepa mzee.
Ah, kwa bahati mbaya vikao vingi sana.
Ukaniangusha sana. Vikao vingi sana.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana mzee.
La msingi.
La msingi, jambo kubwa ambalo mpaka hivi sasa linazungumzwa ni juu ya mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania ambao utachezwa siku ya Ijumaa mishale ya saa 1 dhidi ya Equatorial Guinea.
Okay.
Moja kati ya timu ambayo pengine ipo katika kundi letu, pengine ni dhaifu wa pili ukimtoa Libya, kwa sababu mbabe wa kundi so far ni Tunisia ambayo tuko naye kundi moja, na ni mchezo wa kuwania kufuzu kucheza AFCON ambayo kimsingi itachezwa katika nchi ya Cameroon, na ni mwendelezo ule ule kwamba tulicheza AFCON mwaka huu na tunapambana kuhakikisha tunacheza AFCON ijayo pia, lakini baadhi ya wachezaji tayari wameshawasili kwenye timu kama ambavyo tuliona Mbwana Ali Samatta, Simon Msuva, Hassan Kessy pia ambao wachezaji wa nje.
Okay.
Kikubwa ni kwamba kauli ya coach msaidizi wa timu ya taifa Tanzania Juma Mgunda pia nafikiri ndio ambayo imefanya hata kwenye kwa majeto pale wakati tunapiga msosi, wewe mwenyewe uzungumze sana.
Imetrend sana.
Nafikiri tumsikilize alafu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaweka hili jambo sawa.
Kabisa. I don't know.
Ambao tumeongeza kwa profession ni wale ambao pia tuwako nao tumeenda kucheza kwenye qualifying za World Cup. Kwa hiyo naamini kabisa muunganiko wake utakuwa ni rahisi. Hatusura yake kwa sababu hatuji kuposa sisi huku. Sisi tunachagua mchezaji Mtanzania mwenye uwezo wa kucheza. Kama vile ambavyo Aishi alikuwa anachaguliwa nyuma. Kuna golikipa wengine walikuwa wachaguliwe. Kwa hiyo maswali yalikuwa yapo, sio la kwanza kuuliza. Kwa hiyo kuchaguliwa kwa nani kwa mchezaji mwingine kucheza baada ya mtu mwingine ni vitu vya kawaida tu. Na itafika wakati vile Manula pia ataitwa. Mkumbuke Manula alikuwa kwenye timu hii. Aliitwa pia. Na wakati huo makipa wengine walikuwepo. Kwa hiyo na leo kutokuwa sehemu ya kikosi cha muda ni jambo la muda tu, ni jambo la wakati. Ukifika wakati wake na pia ataitwa tena. Kama Juma amekaa nje miaka 6, lakini leo akaitwa tena. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatumchagui mtu kwa sababu fulani anacheza. Swala si kucheza, swala ni nini tunachokihitaji sisi kama walimu. Kwa hiyo hawa tunahitaji kwa moja na mahitaji yetu, tumeona ndio umuhimu wake na tumewaita. Naomba session ya jioni ukija uje niulize vizuri swali hilo, utawaona walikuwa na huzuni.
Sawa, sawa. Ni kuhusiana na issue ya Manula, kwa nini Manula hajaitwa kwenye timu ya taifa Tanzania awamu hii? Unadhani pengine hizi sababu ambazo Juma Mgunda anazitoa kama kocha msaidizi wa Stars zina mashiko?
Of course 100% kwa sababu unajua Juma Mgunda, Matola, Etienne Ndayiragije pamoja na makocha wa magolikipa ni watu ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Ni watu ambao wanafahamu vizuri sana magolikipa.
Okay.
Lakini kingine watu ambacho hawakijui, kuna vitu ambavyo pengine vinafanyika kwa maslahi ya taifa, kwa maslahi ya mchezaji.
Okay.
Kumbuke Aishi Manula alikuwa anasumbuliwa na majeraha, na licha kwamba amepata muda wa kucheza pengine katika klabu ya Simba, lakini kwa maana ya utaifa na umuhimu wa mechi, unaona kabisa kwamba licha kwamba anacheza bado pengine anaweza kuwa hana fitness. Ndio maana pengine anaweza kuwa sababu Juma Kaseja ana uwezo wa kucheza mipira ya chini, kwa maana kupiga mipira yeye kwa build up ikianzia golini.
Okay.
Juma Kaseja ni mtu ambaye anaofa hicho kitu, lakini kwa maana ya kusave mipira mirefu kuna Metacha Mnata, lakini hata David Kisu tunamkumbuka akiwa Njombe Mji, akiwa Singida, ni golikipa wa aina wa kiwango cha juu. Kwa hiyo Aishi Manula ni Mtanzania kama alivyo Tanzania wengine, kina Juma Kaseja, kina David Kisu, kina Metacha Mnata, kina Hassan Kessy, kina Mudathiri, kina Makame. Kuitwa ama kutokuitwa ni mapendekezo tu na mahitaji ya mwalimu, kama ambavyo tuliona Kaseja amekaa nje kwa muda mrefu, lakini amerejea kwenye timu kuonyesha ubora wa hali ya juu.
Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri
Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hakuna Mtanzania mwenye garantia ya kuchezea Stars.
kabisa nikukumbushe tu kitu kimoja kwenye upande wa magolikipa. Unakumbuka Pep Guardiola alisema kwamba Joe Hart hafit kwenye mfumo wake, akamtoa kwenye timu, si ndio?
Okay, okay.
Akamsajili Claudio Bravo, lakini Claudio Bravo hakuweza kufit pia kwenye mfumo, licha ya kwamba ni mchezaji ambaye anamfahamu kwa muda mrefu.
Okay. Ndio.
Alichokifanya ni kumsajili Ederson ambaye ndio amekuwa golikipa namba 1 na Claudio Bravo amekuwa namba 2, na hata performance kwenye mchezo ule wa mwisho dhidi ya Liverpool, magoli ambayo Liverpool walikuwa wanapata pengine ni makosa ya Claudio Bravo.
Sawa. Namba 2 kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo consistency
Magoli ambayo hata mimi ningedaka.
kabisa. Kwa hiyo muda mwingine kuna consistency, muda mwingine kuna masuala ya mbinu na ufundi pia, lakini jambo kubwa ambalo nimependezwa nalo ni namna ambavyo Mgunda amejibu. Na tafsiri ya mtu ama tafsiri ya kitu ambacho nakipata inatokana na hisia ulizonazo.
Okay. Kabisa, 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 kabisa.
Umeelewa? Kwa wale ambao wanamtafsiri vibaya pengine kutokana na hisia ambazo walizonazo, lakini binafsi mimi nimemuelewa alichokizungumza kwa sababu amezungumza kwenye swala la utaifa kwamba alikosekana Kaseja akarejea kwenye timu, na the same pia kwa Manula anaweza akarejea kwenye timu.
Shukrani sana kwa Dixon Mpilipili, michezo na burudani ni saa 2:30 za usiku. Kwa sasa tayari ni saa 9 kamili, muktasari wa habari una drop.
Yo, yo,